A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum walakinna Allaha yamunnu ala man yasha'u min ibadihi wama kana lana an na'tiyakum bisultanin illa biidhnillah wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Aya hii ni muunganiko wa aya iliyo nyuma ili kuweza kuifahamu vyema. Nyuma ni kauli ya makufari wapinzani wa mitume baada ya kulinganiwa. Atuambia Allah aya nyuma yake ya nambari 10, qalat rusuluhum afillahi shakkun fatiri samawati wal ardi. Mitume walioendea hawa jamaa waliwaeleza hivi, jamani nyie, kuna haja ya kuwa na shaka kwa Mola mtukufu Allah? Tuna shaka juu ya hilo kweli sisi? Kitu ambacho hakiwezekani ilikuwa na shaka. Kwani tuwe na shaka? Lakini wamewaeleza kwa njia ya kuwaonesha kwamba jambo hili haliwezekani kuwa na shaka, kuwalaumu kwa nini imekuwa hivyo. Allah ambaye fatiri samawati wal ardi, yeye ndiye ambaye aliyeumba mbingu na ardhi pasina kuwa na mfano hapo kabla. Yeye ambaye ndio yaduukum liyaghfira lakum min dhunubikum, anakuiteni mje kwake kumwamini yeye na kuacha shiriki kwenu ni sababu ya kusamehewa dhambi yote mliyofanya huko nyuma. Wa yuakhirukum ila ajalin musamma, na mwisho wa siku nyinyi mbaki hapa duniani milele, mtakaa kwa muda maalum na ukimalizika mtakwenda kwake, na huko ndio kwenye malipo makubwa zaidi. Huyu ndio mnashaka naye nyinyi. Majibu yao, qalu in antum illa basharun mithluna, hamkuwa nyinyi isipokuwa ni wanadamu kama sisi. Hatuoni sababu ya nyinyi kuyasema haya kwetu sisi tukakueleweni. Nyinyi binadamu kama sisi, mnakula tunakula, mnalala tunalala, mnakwenda chooni tunakwenda chooni. Hamkuwa nyinyi binadamu kama sisi. Tujalieni kitu sisi tufahamu kwamba kweli nyinyi ni mitume, tupeni kitu elewa, lakini sisi hatuelewi. In antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu abauna, hamna nyinyi mnalolikusudia ila nyinyi kutuzuia sisi na ile mila wa baba zetu huko nyuma. Faatuna bisultani mubin, tuleteeni uthibitisho wa wazi kwamba nyinyi kweli ni mitume wa Allah tabaraka wa taala. Sasa hawa wanahitaji hoja, dalili za mahsusa maanawi, wameshaelezwa, watazame mazingira yao wanaishi na ulimwengu ulivyo na mwekaji mwenyewe. Bado kwao kwa ujinga waliokuwa nao hawajakinai kwa hoja hizo. Kwa hiyo wanahitajia wapate hoja nyingine ambazo ni mahsusa zenye kuonekana kwa macho, zinazothibitisha kwamba wao ni mitume. Kinachodaiwa hapa ni miujiza ya wazi wazi itakayothibitisha kwamba wao ni mitume, ndio wanaotaka wao. Sasa baada ya maelezo hayo, iangalie majibu ndugu zangu Waislamu. Na hii ni dawa, tunafundishwa Waislamu, dai popote alipo. Ukifanya kazi ya dawa yahitajika uwe na subira na uelewa hali ya juu, usome mazingira na uelewe watu aina gani unaongea nao, usikilize hoja zao, nini tatizo. Kwa wale mitume wakawa wameshawaelewa hawa tatizo lao ni nini, nini waweze kuwajibu. Basi wakaja na majibu hayafuatayo. Qalat lahum rusuluhum, wakasema kuambia wao mitume wao, wakawajibu in nahnu illa basharun mithlukum, hatukuwa sisi ila ni wanadamu kama nyinyi. Kwanza mitume wamekubali, wamekiri kile ambacho wao wanakidai ni kweli. Yaani siku zote unapoongea na mtu au mjadala na mtu au mwelekeza mtu kile ambacho ni sahihi, ana mengine mengi sio sahihi, kile sahihi kikubali. Moja katika njia na nyenzo ya dawa, kile ambacho kwake sahihi, japo kama yeye ana mengi ambayo sio sahihi, kile ambacho sahihi kwanza kikubali kwamba hichi ni sahihi, ajue kwamba kumbe kweli wewe una nia nzuri kwangu. Sasa vitu vingine mbona viko ndivyo naviponda tu? La, usiponde kila kitu kwake. Kilichokuwa ndicho kithibitisho kwamba hichi ndicho, Ambacho sisi ndio kipinge. Wana mitume wakaja na kauli ile ile kuthibitisha kwao kwamba in nahnu illa basharun mithlukum, ma nahnu, hatukuwa sisi isipokuwa ni wanadamu kama nyinyi. Tofauti iliyokuwepo, walakinna Allah yamunnu ala man yasha, Allah tabaraka wa taala yeye ndiye ambaye anayemneemesha anayemtaka katika waja wake. Kwa hii sisi kuwa ni mjumbe wake, katuteua yeye, na uteuzi huu si mwanadamu, anateua mwenye Mola mtukufu. Baada ya kuthibitisha hilo kwanza kwamba sisi ni wanadamu kama nyinyi, sasa wanakuja kwenye dai lao la msingi, walete uthibitisho kwamba wao ni mitume. Na hapa wanataka miujiza, jambo la mahsusa lenye kuhisika kuonekana, kama ilivyokuwa kwa wengine huko nyuma, ngamia kutoka kwenye jiwe, mkono kuwa mweupe, bakora kuwa nyoka. Waone hoja kama hizo unaotaka, hakuna kingine. Katika hoja maanawia wameoneshwa, wamefahamishwa, lakini bado wakasema wale mitume, wama kana lana an na'tiyakum bisultanin illa biidhnillah, haiwi kwetu sisi kukuleteni nyinyi hoja au thibitisho kwa maana ya muujiza, ili kwa sisi kwa ni mitume, haya mambo hayapo kwetu sisi, hatuwezi kueleta mambo hayo ila kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Sisi ni binadamu kama nyinyi, kama tulivyokuambieni, lakini haya hayapo katika miliki yetu na nguvu yetu. Yakiletwa yatabasi yataletwa, lakini kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Yeye ndio atakayethibitisha kwa uthibitisho ambao unataka nyinyi kwamba sisi ni mitume. Lakini kwa hoja za kawaida sisi tumetumwa na Mola tukulingania mje mtoke kwake kwenye ibilisi, mwabuduni Allah mmoja, msiabudie kiumbe wewe wala viumbe wa Allah, mwabuduni Allah mmoja. Hoja ni hizi na hizi imeelezwa. Ama hili jingine sisi hatuwezi kulileta kwenu nyinyi ila kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna, na kwa Allah peke yake wategemee waumini. Wanamalizia kusema wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna, na kwa Allah peke yake wamtegemee waumini. Hii ala Allahi kutangulia jar na majururu, ni wazi kwamba Allah peke yake ambaye wenye kuamini ndio wanaomtegemea, hawana zaidi ya hapo. Kwa nao mitume wanachothibitisha hapa, na wewe unapokumbana na mazingira magumu kama haya, watu wakataka vitu vilivyokuwa nje ya uwezo wako, basi wewe stick, mtegemee Mola mtukufu, kwa kuwa uko kwa ajili yake na unafanya kwa ajili yake, basi wewe mtegemee Allah tabaraka wa taala, yeye ndio atakayeleta uthibitisho kwa hilo unodai na kuwaelekeza wewe, ikawa ni sababu. La msingi wewe tu mtegemee Allah basi, usitoke nje hilo, usianze kwenda kwenye milango mingine ukapigwa na mtihani na balaa, ukarudi ukaacha ile tawakkuli ya kweli kwa Allah, ukaanza kutegemea vitu vingine badala ya Allah. Umekosea. Waumini peke yao ndio wenye sifa ya kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Ukimwona mtu amtegemea Allah, amekosa sifa ya imani ya kweli. Tilka qalat lahum rusuluhum, qalat lahum rusuluhum, qalat, kana kwamba hii kwa wale ambao tunaanzia kusoma lugha tunahisi mbona imekuja qalat, wasije qala, wamesema, afu te sakna. Neno rusul ni jamu taksir. Jamu taksir inajuzu kutumia dhamiri au ismu ishara ya kike, inajuzu kama ilivyo katika aya nyingi. Rejea katika juzuu ya 3, ukiacha alif lam mim sayaqulu tilka rusul, ni juzuu ya 3, imekuja neno tilka rusul, hao mitume, hawa mitume, tilka rusul imekuja kwa ismu ishara tilka ya kike. Katika lugha ya Kiarabu inajuzu jamu taksir kuiletea kwa dhamiri hiyo ya kike. Ama jamu mudhakari salim ambayo inahusu wanaume watupu, jamu yake ni vile jamu taksiri inakuwa inachanganya Baina ya vilivyokuwa na akili ambavyo havina akili, inachanganya baina ya wanaume na wanawake, inachanganya, ndio jamu taksiri. Lakini jamu dhakari inahusu wanaume watupu na muannathi wanawake watupu. Jamu taksiri inachanganya. Kwa hiyo hiyo katika lugha ya Kiarabu inajuzu kutumia ismu ishara au dhamiri ya kike katika upande huo. Tilka na hadhihi, zote hizo unaweza kutumia katika jamu taksir. Bali baadhi ya wanazuoni wakifanya kazi kubwa ya dawa na watu wao wakawa wagumu kuwaitikia, mwisho wa siku wakaandaa mazingira magumu ya kuwaletea dhara, kuwadhuru, kuwafunga na kutaka kuwaua, basi wao kauli waliozungumza kwamba siku zote usio na hofu, wingi wa watu usikushanganye, kila wingi ni uke tu, kama Mungu anavyoashiria tilka rusul na mfano mwingine wote, ni kuonyesha kwamba hakuna nguvu yote, usiogope. Hii ni katika maani. Anasema inna qaumi tajamma'u wa biqatli tahaddathu fa inni law bal jama'ahum fa inna kulla jam'in muannath, watu wangu walikusanyika na kuniua mimi walijadili, mimi sijali wingi wao, kwa sababu kila wingi ni uke. Kama na ujasiri uliwakuta wale waliosema dini ya Allah kweli kweli, hawakuwa na hofu yoyote zaidi ya Allah. Hivi ndivyo ilivyo, kama Allah anavyosema wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna, na Allah peke yake wamtegemee waumini. Waumini tu ndio wenye kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Kwa anasema katika tafsiri yetu, qalat lahum rusuluhum raddan alayhim, wakasema kuambia wao mitume wajibu wao, lasna illa basharan mithlukum, lasna illa basharan mithlakum, hatukuwa sisi ila binadamu kama nyinyi. Fanahnu la nunkiru mumathalatakum, sisi hatupingi kufanana kwetu na nyinyi. Sisi hatupingi nyinyi kufananisha kwamba sisi na nyinyi sawa sawa. Hatupingi kufanana na nyinyi fi dhalika, katika jambo hilo la, walakin la yalzam min tilka almumathala almumathalatu fi kulli shay'in, lakini hailazimu kwa kufanana huko kwamba tufanane kila kitu, la. Fallahu yatafaddalu bil in'ami alkhas ala man yasha min ibadi, Allah hufadhilisha zaidi kwa kuneemesha kwa neema maalum kwa yule amtakaye katika waja wake. Faistafihim rusula, anawateua katika waja wake wengine wanakuwa ni mitume, ila nasi, kwenda kwa watu. Wama yasihu lana an na'tiyakum bima talabtum min hujjatin, na si sahihi kwetu sisi kuleteni nyinyi ambacho mmekitafuta miongoni mwa hoja, illa bimashiati llahi, ila sisi tutakuleteni kwa idhini na matakwa ya Allah tabaraka wa taala. Falaysa lityanu biha fi maqdurina, na kuleta sisi hizo hoja, hayo miujiza kuleteni nyinyi haipo katika nguvu na mamlaka yetu sisi. Bali llahu wahda, bali Allah peke yake, huwa alqadiru ala dhalika, yeye ndo anaweza kuleta hayo. Wa ala Allahi wahdahu, na kwa Allah peke yake yajibu an ya'tamida almu'minuna fi shu'unihim kulliha, ni wajibu waumini wategemee katika mambo yao yote, wamtegemee Allah. Wa ala Allahi wahdahu, na kwa Allah peke yake yajibu an ya'tamida almu'minuna, ni wajibu waumini wamtegemee fi shu'unihim kulliha, katika mambo yao yote. Hii ndio sifa ya muumini wa kweli. Kwa wao pamoja na kwamba wana sababu ndogo ambazo Allah amewapa, lakini bado wanasema sisi hatuwezi kufanya lolote ila kwa matakwa na idhini ya Allah tabaraka wa taala. Sisi hatuna lolote bwana. Hii wanaonekana wazi watiifu na madhalili mbele ya Mola wa mtukufu. Wallahi, dai yoyote popote alipo, ili ufanikiwe kazi yako ya dawa, kama hujamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wale wema waliokuwa chini yake walimuona kwa matendo wakamfuata, si rahisi kufanikiwa. Dai hataki kujiona, kuwa na kiburi, hata kama na maarifa yako mbele yake, asitakabari kwa maarifa yale. Ni kitu ambacho simple Allah kumuondoshea. Allah ndo aliyempa, hakuna mwingine. Kwa hiyo daima anatakiwa yeye awe chini, Awe na unyenyekevu wa hali ya juu mbele ya Allah tabaraka wa taala, wa hali ya juu, na asijitukuze kwa viumbe wa Allah tabaraka wa taala, asifanye hivyo daima. Hii ndio sifa sahihi ya dai, na huu ndio msingi sahihi katika dini yetu kwa mtu aliyekuwa dai. Mitume wanasema hivyo, sisi hatuwezi kufanya lolote ila kwa idhini ya Allah. Lakini vipi leo wewe unajifanya kwa sababu tu umejua jua baadhi ya hoja, basi umekuwa na maneno makali na kujiamini na ghururi kubwa. Hii inanyima wale watu nyio zao kuwa na inkisari kwako na kuelewa. Wana wewe kwa hiyo hawafahamu, wanabakia kule kule waliko, na wewe dhamira utoe kule waje huku. Hivi ndivyo ambavyo tunavyoelekezwa. Wanaendelea tena mitume kueleza uhalisia wa dai na Muislamu aweje na umadhubuti wetu sisi uko wapi. Wanasema wama lana alla natawakkala ala Allahi waqad hadana subulana, na tuna nini sisi? Tuna kitu gani cha kutuzuia sisi tusimtegemee Allah tabaraka wa taala, hali ya kuwa Mola mtukufu katuongoza katika njia sahihi. Waqad hadana subulana, ametuongoza katika njia ya kweli sahihi. Wala nasbiranna ala ma adhaitumuna, wallahi tutaendelea kusubiri kwa yoyote maudhi mmetufanyia. Wala nasbiranna ala ma adhaitumuna, na wallahi tutaendelea kusubiri na kustahimili kweli kweli, ala ma adhaitumuna, kwa yote ambayo nyinyi mnatuudhi. Sifa ya Allah kumteua kiumbe au kiongozi asimamie majukumu kwa ajili yake, hampi ila lazima mtu huyo awe na yakini, na dalili ya yakini ana ustahimilivu wa hali ya juu. Waj'alna minhum a'imma yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinuna, tuliwafanya miongoni mwao ni viongozi wanaongoza kwa ajili yetu sisi waliposubiri na walikuwa na yakini na aya zetu. Yakini inamfanya mtu kuwa na uwezo wa kusubiri. Na mitume wanajibu, kwa nini sisi tusimtegemee Allah na yeye katuongoza katika njia sahihi kama unavyoona hivi? Na wallahi sisi tutaendelea kusubiri kwa maudhi yote mnatufanya nyinyi, tutaendelea kusubiri, hakuna njia nyingine yote. Yakini yao ni kubwa, kwa hiyo subira yao ni kubwa, tawakuli yao ni kubwa, hawarudi nyuma kwa sababu yakini yao ni kubwa sana. Tukitaka mafanikio Waislamu, tuimarishe yakini zetu, tukae sawa. Dunia hii ni mmiliki mwenye Mola mtukufu, hampi ila yule ambaye alikuwa sahihi, hakuna jambo jingine lolote lile. Nabii Ibrahim aliomba njia hii kwamba kila mmoja aipate, akasema hapana. Allah akasema hapana, la yanalu ahadi dhalimina, kama mtu hajafikia cheo daraja yako hawezi kupata, lazima sifa hii iwepo, ndipo mambo yatakuwa sawa. Akipata mwingine anasema anaongoza kwa ajili yangu mimi, na yeye hajafikia hivi, ataharibu zaidi, ataharibu zaidi, afai. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkiluna, umerejea tena kauli, imerejea tena Allah, na kwa Allah peke yake wategemee wenye kutegemea. Waumini wenye sifa kutegemea, basi ategemee Allah peke yake, na wao ndio wako hivyo. Wa ayu mani'in wa ayu udhurin, kipi kizuizi, upi udhuru, yahulu bainana wa baina tawakkuli alayhi, ambapo kizuizi ambacho udhuru ambao utakaa baina sisi na baina ya kumtegemea yeye Allah tabaraka wa taala. Waqad arshadana liaqwami turuqi wa awdiha, katuongoza kwenye njia iliyokuwa sawa zaidi katika njia zote, yeye katuongoza wa awdiha, na iliyokuwa iko wazi kabisa. Wala nasbiranna ala idhaikum lana bitakdhibi wa sukhriya, sisi tutasubiri kabisa kwa maudhi yenu nyinyi kutuudhi sisi, kwa kutuadhibu na kutudhalilisha, sisi tutasubiri. Wa ala Allahi wahdah, na kwa Allah peke yake. Yajibu an ya'tamida almu'minuna, ni lazima waumini wategemee fi jamii umurihim, katika mambo yao yote. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkiluna, na kwa Allah peke yake wamtegemee wenye kumtegemea. Waumini hasa ni wale wanamtegemea Allah tabaraka wa taala, hakuna njia nyingine. Sasa Wale makufari walipoona hoja sasa wamezidiwa, hawana njia kutoka tena, walichodai wameelewesha na wamefahamishwa na zaidi na zaidi na zaidi, na wale wakajaribu kuwaonesha kwamba sisi tukoje na tuna malengo gani. Kwa hivyo sasa hoja wameishiwa, hawana hoja tena. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu. Wanadamu wanaposhindwa kutetea hoja zao, basi hutumia hoja yao ya mwisho ya nguvu, mamlaka waliokuwa nayo basi. Waqala alladhina kafaru rusulihim, wakasema wale waliokufuru kuambia mitume wao, lanukhrijannakum min ardina, wallahi tutakutoeni nyinyi katika ardhi yetu. Lanukhrijannakum, wallahi tutakutoeni nyinyi kweli kweli, sasa min ardina, katika ardhi yetu, au lataudunna fi millatina, au nyinyi mrejee kwenye mila zetu. Kauli hii sije ikakupa utata na akakutia shubuhati kafiri anayesoma Qur'ani kwa lengo la kubomoa wewe. Mitume wa Allah alayhi salatu wasalam, kabla ya kuwa mitume hawajathubutu kufanya mambo ya ajabu, hawakuwa na mila potofu, hawakuwa na ushenzi wa kibinadamu wa kawaida, hawakuwa hivyo. Mitume wote Allah anawateua kama ni mitume, basi ni wasafi kabla kuwa mitume. Sasa hapa inawezekana ikaja kauli kwamba au la taudunna fi millatina, au nyie mrejee, kwa sababu au ya hapa litakhyir, wanakhairishwa, ima tukutoeni katika nchi yetu muondoke, hasa tusikoneni, au mbakieni katika nchi, lakini rejeeni katika mila yetu ambayo nyinyi mlikuwepo. Kwa hiyo ni wazi kwamba mitume kabla ya kuwa mitume walikuwa nao watu kama hawa kwa kawaida kwenye mila potofu, washenzi kama hawa, baadaye wakapewa utume. Ndio tafsiri kuja hivyo kwa dhahiri, lakini ukweli ni kwamba hapana. Ulama tafsiri wanakuja na kauli hizi kukuweka sawa wewe uweze kuelewa. Moja, iangalie Qur'ani yenyewe kwa yenyewe namna inavyojifasiri. Katika aya nyingine, ya Shuaibu, anaitwa ya Shuaibu, kaitwa ya Shuaibu, lanukhrijannaka min qaryatina au lataudunna fi millatina, tutakutoeni katika nchi yetu hii, au lataudunna. Shuaibu ni mmoja, lataudunna imekuwa nyingi, au nyie mrejee katika mila yetu. Ipi hapa wanaokusudiwa? Si mitume, bali mitume litaghlib, kwa sababu wao ndio wasimamizi na wanaongoza, ndio ikaja hivyo. Lakini wale wafuasi waliolinganiwa wakaamini wakaacha mila potofu kuwafuata mitume, hawa ndio wanaokusudiwa kuadhibiwa, kwa sababu support yao imekuwa kubwa na wao wanahofia. Kwa hiyo wanawaadhibu wafuasi, au warejee kwenye mila yao, kwao itakuwa ni salama. Kwa hiyo madhumuni hapa ni wale waumini wafuasi wa mitume wataondoshwa katika eneo lile, katika nchi ile au mji ule, au warejee kwenye mila potofu. Si kurejea kwa mitume kwamba walikuwa mwanzo kwenye upotofu, la, ni wale wafuasi waliofuata mitume hawa. Wengine wakasema wakati mwingine binadamu alivyo yeye na dhana zake ndio hivyo hivyo. Hii ni dhana tu ya wao makufari, kwa sababu walikuwa hivyo na wanaamini kwamba hao kwa sababu wanadamu nao pengine walikuwa hivyo nyuma huko, ni dhana yao, lakini si kweli kwamba mitume walikuwa katika mazingira kama haya. Faauha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin. Allah tabaraka wa taala akafunulia mitume na kueleza kwamba lanuhlikanna adh-dhalimina, sisi tutawaangamiza madhalimu, wataangamizwa tu. Qala alladhina kafaru min aqwami rusuli lamma ajazu an muhajjati rusulihim, wakasema wale waliokufuru katika wale wafuasi wale mitume waliposhindwa kujenga hoja kwa mitume wale, lanukhrijannakum min qaryatina. Kwa hiyo tafsiri imekuja hivyo kuweka sawa uelewe kwamba ni jamaa, ni wale wafuasi wale mitume, tutakutoeni nyinyi katika miji, vijiji, kijiji chetu, mji wetu, au latarji'unna an dinikum, au nyinyi mtarejea kwenye dini yenu.
Ila dinina, mtaacha dini yenu hiyo nyinyi, ila kwenda kuja kwenye dini yetu sisi, ya mila yetu sisi tulikuwa nayo. Fa auha Allahu ila rusuli tathbitan lahum, Allah akawaletea wahi mitume kuwa imarisha zaidi, kuwapa nguvu zaidi. Lanuhlikanna adh-dhalimina alladhina kafaru billahi wa birusuli, tutawaangamiza madhalimu wale ambao wamemkufuru Allah pamoja na mtume wake, tutawaangamiza. Hii ni kuwapa nguvu na hope kubwa wale mitume, kuwathibitisha zaidi na kuwapa nguvu wahai ambao wale hawajui Allah anaongea na mitume wao. Hii ndio sifa ya muumini. Wewe muumini huna wahai, lakini kila ukifanya kazi unapata ile ilham na nguvu kubwa ya ajabu, kwa sababu upo katika misingi sahihi na upo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Aya inayofuata, wala nuskinannakumul ardha min ba'dihim. Aya hii ni maatufu na jumla ambayo ni mahadhufa. Aliposema fa auha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimina, tu kawafunulia wahi mitume kwamba tutaangamiza madhalimu. Ina maana madhalimu wakaangamizwa katika maeneo yao, wakateketea. Kwa hiyo baada ya kuteketea, kidini kinachofuata, wala nuskinannakumul arda, sisi sasa tutakupeni makazi, tutakuwekeni nyinyi katika ardha. Al-ardha ya hapo inarejea juu ya alf lam lil ahli dhikri, hao tutakutoni katika ardhi yetu, nchi yetu, na nyinyi tutakutisheni katika nchi hiyo na maeneo hayo hayo, makazi yao hayo mtakaa nyinyi, wao wataangamizwa. Ndio maana ukiona kuna watu katika jamii makafiri wanaimarisha kujenga, wanajenga makanisa manini, watu wakaja wanacheka tu, wanafanya kazi yao tu ya kawaida, dawa tu, kwa sababu mwisho wa siku wanaamini kwamba haya makanisa na yote yatageuka kuwa misikiti hiyo, watakaa sawa tu, hao waache wajenge, hawana hofu, ni yakini na uelewa. Kwa hiyo waache tu, niendeleeni vizuri, jikazeni, kwenye makini, kwenye msingi sahihi, mwisho wa siku ni wote, hakuna njia nyingine yote. Kwa wala nuskinannakumul arda, taukidi, wallahi nitakuwekeni nyinyi kabisa kwenye hiyo nchi ambayo nimekuondosheni, maeneo ya makazi yao mtakao momo, min ba'dihim, baada ya wao. Wao wako wapi? Wameshaangamizwa. Nyinyi mtakaa katika maeneo hayo. Dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'idi. Waislamu angalieni vizuri. Dhalika, hayo yepi ya Allah tabaraka wa taala kuitikia maombi na wale maadui wakakosa nguvu, Waislamu wakawa juu. Anayapata nani? Kila mmoja. Dhalika liman khafa maqami, hayo ni kwa yeyote, si lazima mitume, kwa yeyote ambaye amehofu kusimamishwa mbele yangu, maqami, kahofu kusimamishwa kwangu mimi, yani amemwogopa Allah, khauful jalil, ana hofu ya Allah kweli kweli. Mtu huyo anamtegemea Allah peke yake, hana shirki, atayapata hayo. Dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'idi, na akaogopa adhabu zangu, makemeo yangu akayaogopa. Anajua wala yuthiku wathaqahu ahad, kwamba Allah adhabu zake hatari, hazipimiki, haiwezekani. Yeye akajenga hofu hiyo kuniogopa mimi kwa dhati, na akaogopa adhabu zangu, akawa makini kwa ajili yangu mimi, huyo lolote akalifanya kwa duniani basi atayapata hayo. Dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'idi. Wala nuskinannakum ayuha rusul min wa man tabi'akum al-ardha min ba'di hilakim, tutakuwekeni nyinyi enyi mitume na wale waliokufuata nyinyi katika nchi hiyo min ba'di hilakim, baada ya wao kuangamizwa. Dhalika almadhkuru min ihlaki alkufari, hiyo iliyotajwa ya kuangamizwa makafiri, hiyo ya kutajwa hiyo ya kuangamizwa makafiri. Almukadhibina wa iskani rusulim walmuminina al-ardha min ba'di ihlakim huwa liman istahdara adhamati wa muraqabati lahu, yule ambaye aliyehudhurisha utukufu wangu na ukubwa wangu, wa muraqabati lahu, na akawa makini kuniogopa mimi, kunichunga mimi kwa hilo.
Wa khafa indhari lahu bil adhabi, na akaogopa maonyo yangu kwake yeye kwa kuadhibiwa. Hayo hayapati ila yule liman khafa maqami wa khafa waidi. Hivi ndivyo ambavyo anavyozungumza Allah tabaraka wa taala.